A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalq habibi ilahil alamin Abil Qasim Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ndugu zanguni, leo katika sehemu yetu ya pili, sehemu ya mada ambayo tumeamkua kwamba namna ya kuilea na kuirekebisha nafsi ya mwanadamu. Katika mada iliyopita tuliangalia baadhi ya vipengele muhimu ambavyo ilikuwa ni nukta mojawapo inasema nini maana ya tazkiyatun nafs, nini maana ya kuilea na kuirekebisha nafsi. Tukajua maana yake, kisha moja kwa moja tukahamia katika nukta ya pili ambayo ilisema ahamiyatu tazkiyatun nafs, umuhimu wa kuilea nafsi na kuiadabisha. Na mwisho tukaishia katika nukta ambayo ndiyo leo tutaendelea nayo katika muda fulani wa dakika kadhaa, na kisha hapo tutahamia katika mada nyingineyo insha Allah. Mada tulioishia nayo au nukta tulioishia nayo kipindi kile ilikuwa ni maarifatu nafs wa ahamiyatiha, ni umuhimu wa kuitambua nafsi ya mwanadamu. Na tukaangalia baadhi ya nukta mbalimbali zinazotuonyesha kwamba kuna umuhimu gani katika kuilea nafsi. Tukasema kwamba mtu yoyote mwenye kuielewa nafsi yake basi amemtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Hii ni nukta moja muhimu. Vile vile nukta nyingine tuliangalia umuhimu wa kuelewa nafsi. Mwanadamu anapokuwa akashindwa kuielewa nafsi yake, basi nafsi yake inaweza ikawa ni adui yake. Aada aduwaka nafsaka allati baina jambaik, maneno ya Amiri almu'minin Ali bin Abi Talib salawatullahi wasalamu alayhi. Na leo insha Allah tutaangalia kwa kushibiliza ile mada tuliyoishia nayo kwamba kuna umuhimu gani wa kuitambua nafsi na kuielewa nafsi. Leo tutaangalia nukta mbili. Moja ni riwaya ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anatuonyesha umuhimu gani wa kuweza kuilea nafsi. Na pili tutaangalia riwaya ya al-Imamu Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamu alayhi. Tukianza na Bwana Mtume Muhammad, anatuonyesha ni jinsi gani umuhimu wa kuilea nafsi na kuitambua nafsi. Siku moja al-Imam Jaafar Sadiq salawatullahi wasalamu alayhi anatuambia, anatuhadithia kuhusiana na babu yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasema anna nabiyya Muhammad ba'atha sariya, Bwana Mtume Muhammad alituma kundi katika makundi ya jeshi lake. Falamma raja'u, baada ya wale wanajeshi kurejea, Bwana Mtume alikuwa katika milango ya mji wa Madina akiwapokea, akiwaambia marhaban biqaumin qadhu jihadal asghar wa baqiya alaihim jihadul akbar. Anawaambia ahlan ahlan bikum, karibuni karibuni enyi mlomaliza vita ndogo na sasa mmebakisha na vita kubwa. Kwa kweli maneno haya yaliwastaajabisha sana maswahaba pamoja na wale wanajeshi waliokuwa katika kundi lile. Wanashangaa, tumekwenda sisi katika vita, tumeuawa, baadhi ya ndugu zetu wameuawa, wengine tumerudi na vilema, wengine wamerudi na chongo, wengine wamerudi na vita kama tunavyoielewa ni heka heka na ni hatari na ni majeraha na ni maradhi na ni kifo vita unapopiganwa. Lakini Mtume anatuambia maneno haya kwamba tumemaliza jihadi ndogo, tumemaliza mapambano madogo, tumebakisha mapambano makubwa. Kwa kweli jambo hili maswahaba walishindwa kulivumilia, Na ikabidi wamuulize Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wakamuuliza, faqila ya Rasulullah, wamal jihadul akbar, hiyo jihadi kubwa Bwana Mtume ni ipi? Hiyo jihadi kubwa ambayo unaona kwamba imezidi kupambana vitani, imezidi vifo. Make kupambana vita jihadi ni kifo, ni majeraha. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi kwa hikma zake na busara zake anawaambia jihadun nafs, yani jihadul akbar huwa jihadun an-nafs. Vita kubwa ni kupambana na nafsi yako. Vita kubwa ni kuweza kuielewa nafsi yako ina nini, ina hali gani, ili uweze kuilea, ili uweze kuifahamu. Ni lazima vita, lazima jihadi hii, lazima nafsi uifahamu vilivyo, uelewe kila upande na kila ambalo jambo linahusiana na nafsi, lazima upambane nalo, kwa sababu kupambana na nafsi sio kitu rahisi. Kupambana na nafsi ni kitu kigumu sana, ni kitu kinataka maarifa ya hali ya juu, kinataka uelewa wa hali ya juu. Leo hii sisi Waislamu hatuwezi kuzilea nafsi zetu mpaka tuweze kuzifahamu namna gani ya kuilea, mpaka tuwe na maarifa ya kutosha. Na ndipo tutamkuta Amiri al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib katika riwaya nilosema ya pili, tukishibilizia mada yetu ya leo. Amiri al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib anatuambiaje? Anatuonyesha kwamba hatuwezi kuielewa nafsi, kwamba kuielewa nafsi mpaka uifahamu. Utakapoifahamu sasa ndipo utakapoweza kuendana nayo, uwe na maarifa. Na ndipo anapotupa mfano halisi, na riwaya hii tuliisoma katika darasa iliyotangulia. Anasema Amiri al-Mu'minin, inna an-nafsa la jawharatun thamina, hakika ya nafsi ni sawasawa na kito chenye thamani. Yani amechukulia mfano wa madini tunayoyaona, vito vya thamani. Man swanaha rafa'aha, yoyote mwenye kuweza kuitengeneza nafsi, yani akikusudia hapa kuilea, kuirekebisha, kuendana nayo vizuri, kuwa na maarifa nayo ya kutosha, basi nafsi hii inaweza kumnyanyua, itampandisha daraja juu kabisa. Atakuwa ni mtu mwenye thamani na atakuwa ni mtu ambaye ni mtukufu, kama vile tulivyotangulia kuangalia, mwanadamu utukufu wake hauwezi kutimia mpaka awe na tabia njema, mpaka awe ameilea nafsi yake. Na akaendelea kusema Amiri Mu'minina, waman ibtadhalaha wadhaaha, na yoyote ambaye atakuwa ameacha kuwa na maarifa nayo akajua jinsi ya kuendana nayo nafsi hii, basi nafsi ile itambwaga, yani itamfanya ni mtu dhalili asiyekuwa na thamani katika jamii, itafanya ni mtu dhalili asiyekuwa na thamani katika familia anazoishi. Sasa kwa mnasaba huu na kutokana na riwaya hizi mbili, moja kwa moja tunaona kwamba kwa kweli kuitambua nafsi ni kitu kimoja muhimu sana. Ni namna gani tunaweza tukazitengeneza nafsi zetu zikatupandisha daraja, tukawa na thamani katika jamii zetu, tukawa ni watu wenye huruma katika jamii zetu, tukawa ni watu tunaishi kwa amani na utulivu. Kwanza ni lazima tuzielewe nafsi ili tuweze kujua namna gani tunaweza tukazilea na namna gani tunaweza tukaendana nazo. Lakini ikiwa ni kinyume cha hapo, basi tutashindwa na tutashindwa jinsi ya kuendana nazo nafsi zetu. Ama leo tuhamie moja kwa moja katika nukta muhimu ambazo zitaweza kutusaidia sisi kuzilea au kujua namna ya kuzilea nafsi zetu na kuzirekebisha. Lakini kwanza ni lazima tujue kwa kuanzia ni wapi, kwa sababu tunapoanza kuliingia jambo na ili tuweze kulitatua, ni lazima siku zote tujue kiini, tujue asili, tujue baadhi ya mambo ambayo yataweza kuwa ni chachu au kutusaidia sisi tukaingia katika kuweza kujua namna ya kuzielewa nafsi au kuweza kutatua jambo lolote lile tutakaotaka kuendana nalo na kuliweka sawa sawa. Leo hii ndugu zangu, ni kwanza kabla ya yote, kwa sababu tunaongelea nafsi, na kama tulivyotangulia kusema, nafsi ndio panapozaliwa kheri zote.
Na katika nafsi ndipo panapozaliwa shari zote. Nafsi ikitengamaa ya mwanadamu, mwanadamu ndipo anapoonekana ana tabia nzuri. Na nafsi ya mwanadamu isipotengamaa, mwanadamu anaonekana hana thamani na ni mtu wa ajabu sana. Sasa ikiwa hali ni hii, inabidi sisi tuanze kwanza kutambua majina ya nafsi kabla ya chochote. Kwanza, ili tuweze kujua namna gani tutaenda kuzilea nafsi, kwanza tuelewe majina ya nafsi, kisha tutahamia katika hatua ya pili, tuelewe uhalisia wa hii nafsi. Kisha baada ya kuelewa uhalisia wa nafsi, tuangalie uhakika na uhalisia wa mapito ya hii nafsi ya mwanadamu. Kisha baada ya hapo tutamalizia na kuangalia Qur'an na ahadithi za Bwana Mtume pamoja na Ahlu Baiti wake wanaelezea nini kuhusiana na nafsi. Hii itakuwa ni njia mojawapo rahisi sana ya sisi kuweza kuingia na kuweza kuanza kupambana na kuweza kuzilea nafsi zetu na kuzirekebisha. Nafsi, ndugu zanguni, tunapoisoma ina majina tofauti tofauti kutokana na hali zake jinsi ilivyo. Nafsi ni moja, lakini ina majina tofauti. Majina haya tofauti yote yana lengo moja, lakini yameitwa hivyo majina haya tofauti kutokana na hali zake. Ambapo kuna jina linaitwa roho, kwa Kiswahili tunaita roho, ama Waarabu wenyewe wanaitwa arruh. Na hili jina hata ndani ya Qur'ani ipo, wanafakhtu fihi min ruh. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba na nikampulizia mwanadamu huyu baada ya kumuumba, nikampulizia roho. Ni kwa nini imeitwa roho? Wataalamu wanatuambia katika vitabu vya elimu ya nafsi na elimu ya akhlaqi, wanasema imeitwa roho liannaha min ruhillah, imeitwa roho kwa sababu yenyewe imetokana na roho ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Ambapo Al-Alama Ibrahim Al-Amini anatuambia fa idha nadharna ilaiha munfasila anil badan samainaha ruhan, tutapoiangalia nafsi kwamba yenyewe imetengana na roho, tunapoiangalia pale inapoachana na roho, yani anakusudia mwanadamu anapokuwa na roho ndipo anapodumu. Unaona harakati zinakwenda na matendo yanatendeka, yawe ya kheri au ya shari. Sasa utakapoitenganisha ukaiweka tofauti tofauti, utaikuta ikatengana na mwili tunakusudia, basi tunaiita roho. Yani roho kitu kinachokwenda kikarudi. Na ndio katika Qur'ani Mwenyezi Mungu akasema nini? Kwa sababu hii ni min ruhillah, min ruhillah, ambapo Mwenyezi Mungu akasema kama tulivyotangulia, wanafakhtu fihi min ruhi, na nikampulizia mwanadamu. Ina maana kwamba ilikuwa haipo kisha ikaja. Kwa hiyo raha ya ruh ni kitu ambacho kinatoka na kurudi, ndio maana kikaitwa roho. Hili ni moja katika majina ya nafsi. Ama jina la pili ni hili jina lake maalum ambalo tumelisema sisi na tumelitamka sana katika mada yetu na tutaendelea kulitamka sana, ambayo tunaita ni nafsi. Kwa nini nafsi imeitwa nafsi? Anasema Al-Alama Al-Amin, fa idha nadharna ilaiha bima huwa mawjud fil badan samainaha nafsa li'annahu yahya biha. Anasema tukiiangalia hii nafsi kama ilivyo katika ndani ya mwili, tutaikuta kwamba jinsi ilivyo katika mwili tunapelekea kuita nafsi kwa sababu mwanadamu anapata uhai kwa kupitia hiyo. Imetokana na pumzi, tunaweza tukasema kwa lugha yetu nyepesi ya Kiswahili pumzi. Namna hii tunapopumua, ina maana kwamba hii inaitwa nafasi, ni kupumua. Kwa hiyo nafasi hizi ndio zinaonisababisha mimi leo hii mkaniona hapa mbele yenu naishi, napumua, na ndio maana ikaitwa nafsi, liannahu yuhya biha, kwa sababu ndio inaotoa uhai. Kwa kupitia nafsi ndipo uhai unapatikana, ndio maana ikaitwa ni nafsi. Hili ni moja jina la pili. Ama jina lingine ikaitwa alqalb, qalbu. Kwa Kiswahili tunasema moyo.
Lakini ni kwa nini imeitwa moyo jina hili? Al-Alama vile vile anaendelea kututafsiria, anasema fa idha nadharna ilaiha bima hiya mutaqallibatun fil khawatir mukhtalifa wa yuqallibuha Allahu ta'ala biyadihi kaifa yasha samaitu qalban. Anasema kwamba tunapoitazama hii qalbu au hiyo nafsi, hiyo qalb tunapoitazama au moyo tunapoutazama, hali zake za kubadilika badilika, mara iko katika hali hii ya huzuni, mara ipo katika hali ya furaha, mara ipo katika hali ile ya upendo, mara ipo katika hali ya chuki, mara ipo katika hali ya ukatili, mara ipo katika hali ya upole. Anatuambia Al-Alama Al-Amin, fa idha nadharna ilaiha bima hiya mutaqallibatu fil khawatir, tunapoitazama nafsi hii kwa zile hali zake za kubadilika badilika, mara imekuwa na hali ya furaha, mara imekuwa na hali ya huzuni, mara imekuwa na hali fulani ya ukatili, mara hali ya upendo. Ni mabadiliko. Mwanadamu huyu huyu mmoja, lakini utamkuta yupo katika sifa tofauti tofauti. Kwa hiyo kutokana na hali hii na mazingira haya, anasema wayukallibuha Allahu ta'ala biyadihi kaifa yasha, na vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anaibadilisha nafsi au moyo huwa anaubadilisha jinsi anavyotaka. Kwa hiyo kutokana na hali hizi za mabadiliko ya nafsi, ndipo pale Al-Alama anatuambia samaitu qalban, tukaita kwamba nafsi inaweza tukaisema kwa jina lingine kwamba ni moyo. Ama jina lake lingine na jina ambalo ni muhimu sana na ili linatumika sana, anasema limeitwa nafsi hii inaitwa aqlun. Al-aqlun ni akili. Kwa nini imeitwa akili? Nafsi hii huwa inaitwa akili. Kwa nini imeitwa akili? Anatuambia Al-Alama, fa idha nadharna ilaiha bima hiya aqilan wa mudrika lilumuri samaitu aqlan. Tunapoiangalia hii nafsi kwa sababu inatumia akili, yani mwanadamu wakati mwingine tunapomtazama tunamuona ni bongo, mtu anatumia akili sio ya kawaida, anafanya mambo ya kukubalika na utamuona ni muelewa, mwenye kufahamu. Sasa kutokana na hali hii mwanadamu huyu ni muelewa, tunapoona anafanya mambo yake kwa uelewa na ufanisi wa hali ya juu, mambo ambayo yanaendana na akili, yanakubaliana na akili, anasema hapa ndipo ikapoitwa ni nini? Ikaitwa ni akili. Samaitu aqlan, ikaitwa ni nini? Ni akili. Na akili, ndugu zanguni, huwa haipotei siku zote. Akili ndiyo inaofanya sisi tumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tutakapoangalia katika darasa zinazokuja. Bila ya akili hatuwezi tukafanya chochote. Mambo yetu yatakuwa yanakwenda kinyume, ndivyo sivyo. Tutakuwa harakati zetu na matukio yetu tunayoyafanya yatakuwa ni matukio ya ajabu, matukio ambayo yanaogofya, yanaogopesha. Haya ni majina ya nafsi. Kwa hiyo utakaposikia mtu amesema nafsi mbaya, roho mbaya, moyo mbaya, au qalbun sayyi, au kasikia mtu amesema al-aqlun, hana akili, au ana akili huyu bwana, basi yote akiwa analenga katika kitu hiki kimoja. Bali zimepewa majina haya kutokana na nini? Kutokana na zile hali zake, kutokana na ile hali halisi ambayo mwanadamu anakuwa nayo katika maisha yake. Ama hiyo ni hatua ya kwanza katika darasa yetu ya leo. Darasa ya pili, hatua ya pili, afwan, hatua ya pili tuangalie uhalisia wa hii nafsi, haqiqatun nafsi. Ma hiya haqiqatun nafsi? Uhalisia wake, uhalisia wa nafsi ya mwanadamu katika maumbile tunayomuona ni yapi? Ni kitu ambacho kitaweza kutusaidia sana tutakapoweza kuifahamu na tukafahamu definition ya hii nafsi na tukafahamu uhalisia wa nafsi. Ni moja katika chachu itakayotuwezesha sisi kuweza kuzirekebisha na kujua namna ya kuzilea nafsi zetu. Wataalamu na maulamaa wanatuambia nini kuhusiana na haqiqatun nafs, uhalisia wa nafsi ya mwanadamu na maumbile yake jinsi kwa jumla? Wanatuambia yataalafu linsanu min ruhi wa jasadi, Kwamba mwanadamu tunapomtazama yeye ameundika katika mambo mawili makubwa ambayo yamemuunda mwanadamu, tukiachia vitu vingine hivyo, lakini vikubwa viwili hivyo, vingine vinakuwa ni matawi madogo madogo, lakini vikubwa ni viwili, min ruhi wa jasadi, kutokana na roho ambayo tumetoka kuisema, nafsi, qalbun, aqlun. Ameumbwa na vitu hivi viwili, roho na nafsi, roho na mwili, afwan, roho na mwili. Na tunaposema roho, ni nini makusudio ya roho? Kule tumefahamu majina tu, lakini hii roho tunapoita, mal maqsud min arruh, mal maqsud min an-nafs, mal maqsud min alqalb, au tunayokusudia, wanatuambia wataalamu, arruh hiya jauharun latif mujarrad anil madda, kwamba roho yenyewe ni sawasawa na kitu ambacho latif, kitu kizuri, kitu chenye kupendeza, lakini kitu hichi kiko mbali sana na mada. Yani kwa maana kwamba si mada kama tunavyoona. Mada tunakusudia ni kitu ambacho unaweza ukakikamata, ukakiona, ukakishika, ukakigusa, lakini roho haipo hivyo. Ni kitu kizuri, ni kitu chenye thamani, kizuri, chenye kupendeza, lakini kipo tofauti na mada. Yani tunaweza tukasema kwa lugha nyingine chenyewe ni kenye kuhisika tu kwamba kuna roho, kuna nafsi, lakini akishikiki kama vile mwili. Mwili wenyewe tunaona mtu ana kichwa, ana miguu, ana kifua, ana tumbo na kadhalika. Ni vitu ambavyo ni mada, vinashikika, vinaonekana, vinahisika kwa wepesi zaidi kuliko roho inavyohisika. Ndio maana wakatuambia kwamba, angalia walivyotuambia hapa, ili mradi kutuunganisha tujue makusudio. Anakuambia hiya jauharin latif mujarrad an mada yastakhdimu albadan wa huwa madiyu fi hajatihi. Roho hii ina tabia ya kuutumikisha mwili, ambaye mwili ni nini? Mwili ambao ni mada. Yastakhdimu albadan wa huwa madi fi hajatihi wa afalihi. Kazi yake roho au moyo unautumikisha mwili katika haja zake. Mwili una haja tofauti tofauti katika matendo yake. Mwili una matendo aina tofauti tofauti. Kwa hiyo kile kinachoutuma mwili mpaka ukatenda, mwili ukaonekana ni wenye upendo, umependa. Mwili ukaonekana ni wenye huruma, Mwili ukahisi kwamba unataka kitu fulani umiliki au unataka jambo fulani liwe lake, basi kinachotumika pale au raisi mkubwa anayeendesha kazi ile ni roho. Roho ndiyo inaweza kuendesha mwili. Anatoa mfano, kalmusafiri alladhi yastakhdimu almarkabu litanaquli min dhifa ila ukhra. Sema mfano wake ni kama vile msafiri anapohama kutoka katika dhifa moja kwenda katika dhifa nyingine, katika sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo mwili unatumika, lakini mwenyewe hasa asli ni nani? Ni roho. Mwenyewe asli ni nani? Ni nafsi. Kwa hiyo tunasema kwamba uhakika wa mwanadamu ni nafsi yake. Haqiqatul insan huwa nafsi, kwamba mambo mengine yote tunayaona, lakini uhakika wa mwanadamu ni nafsi. Nafsi yangu mimi ndiyo mimi Sheikh Amir Kasonso. Ama mwili huu unahudumikia tu nafsi yangu. Mwili huu leo utakapokupa mimi leo nitaitwa marehemu. Mwili huu utakapodondoka leo hii mimi nitaitwa marehemu, lakini roho yangu bado ipo. Roho yangu ndiyo mimi, ndio uhalisia. Na ndio maana utaona katika dini yetu ya Kiislamu kumewekewa umuhimu sana mkubwa wa kuilea hii nafsi kabla ya mwili, kwa sababu mwili utakaporekebishika na roho itakaporekebishika, na mwili nao utakaa sawa. Roho itakapokuwa mbaya, roho itakapokuwa ndivyo sivyo, bali mwili vile vile utakuwa sio sawa sawa. Huu ndio uhalisia na huu ndio uhakika wa roho na mwili wa mwanadamu kwa ujumla. Sasa haya yote ndugu zanguni Waislamu, tulitakiwa tuyaelewe haya, kwa sababu hii ni chachu. Tutakapoifahamu nafsi, tutakapozielewa nafsi zetu na kazi zake na majina yake, inakuwa ni kitu rahisi sana kuweza kujua ni namna gani tunaweza tukalea. Nukta nyingine ambayo tutahamia sisi Ni nukta ambayo inatuambia quwwati nafsi al-arbaa. Hii nafsi ya mwanadamu, kama nafsi ya mwanadamu huwa ina nguvu za namna nne. Ni nafsi moja, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoijalia, amejalia nafsi imebeba nguvu za namna nne. Nguvu hizi ni muhimu sana katika maisha ya mwanadamu, lakini nguvu hizi pia vile vile ni hatari sana kwa mwanadamu kama atashindwa kuzifahamu, kama atashindwa kuwa na maarifa ya kutosha, kwa sababu bila ya nguvu hizi tutakazozielezea, mwanadamu hawezi kuwa mwanadamu, wala hawezi kuhakiki mambo yake katika ulimwengu, wala hawezi kuhakiki yale matamanio yake anayoyataka, anayoyahitajia. Lakini zinaweza kuwa ni hatari vile vile. Na ndipo turudi nyuma katika riwaya ya Amiri al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib, a'da aduwaka nafsaka allati baina jambaik, adui mkubwa ni nafsi yako ni wewe, ni nafsi ulionayo wewe. Kwa maana gani? Kwa maana hii kwamba hii nafsi ina nguvu, na nguvu hizi zinataka maarifa, zinataka uzifahamu. Kama zisipofahamika, basi zitakupelekea katika uadui mkubwa. Tuangalie nguvu ya kwanza na ya muhimu. Nguvu ya kwanza na ya muhimu anasema quwwatul aqila. Kuna nguvu katika nafsi zetu inaitwa quwwatul aqila, nguvu ya kiakili, ambayo nguvu hii ya kiakili ndiyo inayosababisha mwanadamu akafanya mambo mazuri, inamvuta katika mambo ya kheri, inamvuta katika mambo ya ibada, kumwabudu Mwenyezi Mungu. Na nafsi huwa haikosei. Nguvu hii huwa haikosei, afwan. Nguvu hii ya akili huwa haikosei, haina tabia ya makosa. Yenyewe kila itakalolifanya na ikasimama sawa sawa, kama itakuwa imetutumka kweli kweli, manake ni mapambano. Tunapoeleza hizi nguvu nne, ina maana ni mapambano. Kuna wakati fulani nguvu hii inaweza ikaipiga hii na nguvu hii inaweza ikaipiga hii, kama tutakavyoangalia. Sasa nguvu ya akili ikipata ule upeo mzuri na ikaingia sawa sawa, ikakaa katika hali yake ya kiakili, utakuta kwamba ibada zitafanyika, utakuta wema utatendeka, mwanadamu atakuwa na maisha mazuri na pepo itakuwepo, kama anavyotuambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi yake, hadithi al-Qudsi, anasema al-aqil ma ubida bihi ar-Rahman waqtusiba bihi al-jinan. Anasema kwa kupitia akili ndipo anapoabudiwa Mungu, kwa kupitia akili ndipo anapoabudiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndipo panapatikana pepo. Yani ibada zote tunazoziona wanadamu wanazitenda katika maisha yetu, yote yale ni sababu, chanzo yake ni nguvu hii ya nafsi, nguvu ya akili. Kwa sababu katika ibada kuna siri nyingi sana. Mwanadamu atakapoweza akili yake ikasimama sawasawa, akaelekea katika ibada kumcha Mungu, akaelekea katika maadili yanayotaka Mungu, na zote hizi zinaingia katika mlango wa ibada. Ina maana utaona kwamba mwanadamu huyu akili yake na nguvu yake imekaa sawa. Lakini utakapoona mwanadamu anakwenda ndivyo sivyo, ujue akili yake haijakaa sawa, akili yake haina nguvu, haielewi siri za ibada ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha. Na vile vile anatuambia waktusiba bihi aljinan, na pepo ndio inapatikana. Peponi hawatoingia watu wapumbafu hata siku moja. Peponi wataingia watu wenye akili. Isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye amewapa mitihani ya maradhi ya kiakili, au walipata ajali katika dunia hii wakaondoshwa akili, ima kwa kurogwa au ajali mbalimbali ambazo zinawasababisha watu hawa wamesamehewa na Mwenyezi Mungu, kalamu haitopita kwao. Lakini wote Mwenyezi Mungu aliyotujalia katika sisi binadamu tukawa na akili zetu timamu na nguvu hii ipo, inawezekana ikasimama, basi sisi sote tutakuwa na adhabu kali mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile nguvu ya pili ambayo nafsi huwa inapita huko, anasema quwwatul wahima wal mutakhayyila.
Hii ni nguvu wanaita quwwatul wahima wal mutakhayyir. Sisi tunaweza tukaileta kwa Kiswahili tuseme hii ni nguvu ya fikra, mawazo, takhtit, yani mipango. Unakuta mwanadamu kuna wakati anakuwa na nguvu sana ya fikra zake katika mipango yake, mawazo, anawaza afanye nini, anawaza afike wapi, anawaza mbinu mbadala ili aweze kujikwamua katika mambo tofauti tofauti. Hii ni sehemu ya maisha ya mwanadamu, na bila ya nguvu hii sidhani kama wanadamu tungelikuwa na maendeleo leo, wala sidhani wanadamu kama tungelikuwa na kipato, kwa sababu nguvu hii ndio inayotusababisha tukawaza, tukaweza kupanga mikakati, tukaweza kujiweka sawasawa. Lakini turudi nyuma, si kila kinachopangwa kinaweza kiko katika njia sahihi, kwa sababu nguvu hii inaweza ikampitisha mtu njia za ajabu. Mtu anaweza akapata mawazo ya kuua ili apate pesa, ili ajikwamue na matatizo ya kimaisha. Mwanadamu anaweza akawaza dunia hii aipindue juu chini, chini juu, abaki mtawala ni yeye tu peke yake, akakosa kukumbuka zile athari zitakazopatikana baadaye. Yote haya ni nguvu za mawazo, ni nguvu za kifikra, ni nguvu ambazo mwanadamu anapanga mikakati yake inakuwaje ili aweze kujikwamua katika mambo tofauti tofauti. Lakini nguvu hii vile vile ni nzuri kama itakuwa inafikiria, mwanadamu anafikiria ni jinsi gani nipite mapito yaliyokuwa salama, mapito ya kisheria, mapito ambayo siwezi nikawadhulumu wenzangu wala siwezi nikajidhulumu mwenyewe. Nipite wapi, nianzie wapi, nianzie na lipi, nimalizie lipi, na lipi baya na ni lipi zuri. Nguvu hii itakuwa na manufaa kwa mwanadamu, na kama ikikosekana nguvu hii, mwanadamu anakuwa hana thamani tena, hana maendeleo, kwa sababu atakuwa binihaya ni kama vile mdudu, mdudu ambaye hana fikra, hana malengo, baadaye yake hajui kuipanga itakuwa vipi. Utajiri wake hawezi kuupangia kwamba nipite njia gani ili niweze kufika pale nikawa mimi ni milionea, au nipite wapi ili mradi mimi nikawa alimu mkubwa, nikawa ni mwanachuoni, nikawa ni mwanafilosofi mkubwa. Atashindwa kwa sababu hana nguvu ya mawazo, hana nguvu ya fikra. Hii ni nguvu ya pili ambayo nafsi ya mwanadamu inapita. Na nguvu nyingine wanaita quwwatu sab'iyya, ni nguvu tunaweza tukaita quwwatul ghadhabiyya kwa jina lingine, ni nguvu ya ghadhabu, ni nguvu ya hasira. Hii mara nyingi sana wamesifika baadhi ya wanyama, lakini hata sisi mwanadamu tunayo nguvu hii. Kwa mwanadamu ni muhimu na ni hatari, ni muhimu na ni hatari vile vile. Ni muhimu kama mwanadamu ataweza kuitambua nafsi yake sawasawa, akawa na maarifa ya kutosha kuhusiana na nafsi yake, akaelewa uhalisia wa nafsi yake. Lakini itakuwa ni hatari atakapokuwa ameshindwa kujua nafsi, akawa hana maarifa ya kutosha katika nafsi. Tuangalie ndugu zanguni umuhimu wa nafsi hii. Umuhimu wa nafsi hii inamsaidia mwanadamu katika hali za kujitetea, za kulinda haki yake, za kulinda haki ya jamii yake, za kulinda haki ya familia yake. Kwa sababu binadamu tumeumbwa na roho tofauti, tumeumbwa na fikra tofauti. Kuna mwingine anaona yeye kipato chake ni lazima aje akudhulumu wewe. Kuna mwingine anaona kipato chake hawezi kukipata, ni lazima akaue. Anapata zile hasira za kwenda kuua, anapata fikra ya kwenda kuua. Sasa wewe ambaye unakuja kudhulumiwa au wewe ambaye unakuja kunyang'anywa haki yako, ni wajibu kwako kutetea haki yako. Una haki ya kutetea nchi yako, una haki ya kutetea familia yako, una haki ya kutetea jamii yako. Ndipo pale nguvu hii inatakiwa iamke ili ulinde familia, ulinde nchi. Ndipo pale utakapomkuta mtu anavamiwa katika familia yake, anapambana. Inakuwaje navamiwa? Inakuwaje familia yangu inatendewa hivi? Inakuwaje jamii yangu inafanyiwa hivi? Inakuwaje mimi nishushiwe hadhi, nishushiwe thamani yangu mbele za watu? Ndipo utakapokuta mwanadamu pale anatutumka, nguvu hii ya hasira inapanda. Lakini imagine kwa kinyume chake, kama mwanadamu asingeumbwa na hasira. Tulete mfano halisi, mwanadamu hana hasira. Ni pale mtu anaingia anatoka katika nyumba yake, anafanya anachokitaka, Mtu anaingia katika nchi yake anafanya anachokitaka, watu wanadhulumu haki, hata hatua ya mwisho ya udhaifu kumpeleka mahakamani, anashindwa kufata haki yake. Lakini atakapokuwa ana nguvu hii ataweza kutetea haki yake. Lakini vile vile hatua hii inatakiwa isizidi kipimo, inaweza kuwa ni hatari. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatuambia alghadhabu miftahu kullu shar, ghadhabu ni ufunguo wa kila aina ya shari. Anakusudia nini hapa? Anakusudia kwamba hasira zinapokuwa zimepitiliza mipaka, jambo dogo ambalo halina umuhimu, mtu akapaniki akakasirika, anaweza akajikuta ameharibu. Sawa, inatakiwa sisi tuwe na akili, tuwe na hasira, afwan, tuwe na hasira. Lakini je, hasira zetu zinahukumiwa na nini? Je, ni kila kitu na kila mazingira unaweza ukatutumka na hasira zako? Si kila mazingira, wala si kila wakati, na wala si kila jambo. Kuna baadhi ya mambo inatakiwa mwanadamu awe na hikma, inatakiwa mwanadamu awe na akili. Kwa hiyo kuna wakati ambapo inatakiwa tuwe na kipimo hiki cha kuweza kuzitambua hizi hasira. Na ya mwisho na ya nne anasema quwwatul bahimia au quwwatu shahawia, ni nguvu ya matamanio. Nguvu hii ya matamanio ni muhimu na ni hatari vile vile. Zote hizi tunakwenda nazo hivyo, zote ni muhimu, isipokuwa kuwa ya kwanza tulioanza nayo ya akili yenyewe iko safi kabisa. Lakini hizi nyingine ya alwahimia wasabia na hii albahimia ambayo ni shahawia ya matamanio, zote hizi zinaweza kuwa ni hatari na zinaweza zikaleta manufaa. Mfano leo hii tuangalie quwwatu shahawia, hii nguvu ya matamanio. Nguvu ya matamanio ni muhimu kwa mwanadamu. Leo tunaweza vipi tukaziendeleza familia zetu bila ya kutamani familia, bila ya kutamani hali ya familia? Ni muhimu, lazima uwe na matamanio ya kukitamani kitu kile ili ukipate, na bila hivyo hakiwezi kwenda. Leo hii mtu anatamani awe na gari zuri, mtu anatamani awe na nyumba mzuri, mtu anatamani afike level fulani ya maisha. Yote haya ni matamanio, yanarudi katika matamanio. Yote yanarudi. Huwezi kufika huko, lazima kuwe na nguvu hii ndani ya mwanadamu, nguvu ambayo itakuwa ndio msukumo, ndio inaomsukuma ili aweze kulihangaikia lile swala analolitaka. Siwezi leo mimi nikafika nikawa ni mbunge, au siwezi nikafika nikawa ni mwanazuoni alim katika maulamaa wakubwa wanachuoni wa dini ya Kiislamu, lakini lazima kwanza kulikuwa na matamanio ya kufika pale. Bila hivyo siwezi kufika. Lakini matamanio haya haya yanaweza yakawa ni hatari kama tutakuwa hatujazitambua nafsi zetu, kama tutakuwa hatujazielewa nafsi zetu. Tunaweza tukatamani vitu visivyotamanika. Unaweza ukatamani haki za watu, ukaenda kuchukua haki ya mtu. Unaweza tukatamani tufike tuwe wanazuoni au tuwe wabunge, lakini kwa njia za panya, njia zisizokuwa sahihi. Sasa yote haya tunayaona uhatari wake, lakini sahihi kabisa na uzuri ni kwamba mwanadamu aweze kuielewa nafsi. Ndugu zanguni, tunapoangalia hizi nguvu nne tulizozisoma, nguvu ya kiakili, nguvu ya fikra na mawazo na mawazo na fikra na mikakati, vile vile tukaangalia nguvu ya hasira na nguvu hii ya matamanio. Hizi nguvu zote hizi ni muhimu sana katika maisha ya mwanadamu, lakini zinatakiwa ziwe under control, zitawaliwe na nguvu ya akili. Zitakapotawaliwa na nguvu ya akili, basi moja kwa moja utakuta kwamba matamanio yatakwenda salama, yatakwenda vizuri, kwa sababu akili yenyewe tumeshaisema kwamba bil aqli ubida bihi rahmanu waktusiba bihi aljinan, kwa kupitia akili ndio anaabudiwa Mungu. Kwa hiyo akili ikaingilia katika matamanio, basi matamanio yatakwenda vizuri. Akili ikaingia katika hasira, basi matamanio yatakwenda vizuri, hasira zitakwenda sawa sawa sawa. Akili ikaingia katika fikra zetu na mikakati yetu na mipango yetu na mawazo yetu, basi utakuta tunarudi kule kule, ubida bil aql ubida bihi rahman waktusiba bihi Aljinan, kwa kupitia akili anaabudiwa Mungu na ndipo pepo itapatikana. Lakini tutambue hizi ni nguvu, hizi ni nguvu. Sasa nguvu hizi zinataka zinapambana na zinataka mwenye kuweza kuzizidi nguvu, ambaye anatakiwa azizidi nguvu ni akili peke yake. Lakini kwa maisha yetu ya mwanadamu, kutokana na malezi, maal asaf shadidi, tutaona katika darasa za mbele zinazokuja, huwa wanadamu wanakuwa wanaishi kimazoea, mpaka wanakuwa zaidi wanatumia mazoea katika matamanio yake, anatumia mazoea, na katika fikra zake anatumia mazoea, na katika hasira zake anatumia mazoea aliolelewa nayo. Sasa utakuta kwamba hasira imekomaa kutoka mdogo, hasira fikra mbovu zimekomaa kutoka kuwa hana misingi mizuri au na kuendelea kama hivyo. Utakuta kwamba akili inashindwa nafasi, inashindwa kupambana na hizi nguvu. Sasa akili ikishindwa kupambana na hizi nguvu, basi moja kwa moja utamwona mwanadamu anashindwa kuendana nayo. Umeona? Anashindwa kuendana nayo. Mpaka hapa ndugu zanguni, tunaweza tukasema kwamba leo hii tuishie hapa katika kipengele hiki, ambapo insha Allah tutakuja kuendelea katika nukta nyingine, tuangalie Qur'ani na ahadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi zinatuambia nini kuhusiana na nafsi hii, ili iweze kuwa ni chachu na nafasi nzuri ya kuweza sisi kufanya nini, kuweza kujua namna ya kuzilea na kuzirekebisha nafsi zetu. Ila huna aqulu lakum afwan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.